Hakuna kama wewe, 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 na kitu chochote haufananishwi na kitu. Wewe haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu wetu, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Shukuru Mungu, mwambie wewe unaishi ndani yangu, unastahili sifa na heshima. Unastahili Bwana dhabihu ya sifa, matunda ya midomo yangu, nikijua kwamba kuna mwingine zaidi yako anayestahili sifa. Wewe peke yako ndiye Mungu umetamalaki duniani na mbinguni. Ufalme wako Bwana uko juu ya falme zote, mamlaka yako yako juu ya mamlaka zote. Ndio maana Bwana tunakusifu na kukuabudu, maana peke yako ni Mungu unayestahili sifa. Yeah. Haleluya Bwana, unastahili sifa na utukufu Bwana, unastahili Bwana kuinuliwa. Asante Bwana, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Kama kuna kitu umepokea kwenye sifa, unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi. Kama kuna kitu umepokea wakati tunamwabudu, shangilia kwa makofi mengi, shangilia kwa vigelegele vingi. Sijasikia vigelegele vya shangwe. Haleluya, amina. Basi unaweza kukaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanayo amani siku ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Hizi maiki zote ziko mbele ya kamera yangu. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 30. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu katika ibada hii ya maombi ya ukombozi unasema Akapita katikati yao akaenda zake. Hebu sema akapita katikati yao akaenda zake. Sijasikia. Sema akapita katikati yao akaenda zake. Luka 4:30 nasema, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Bwana Yesu, nalibariki neno lako, ukalivuvia nguvu ya Roho Mtakatifu, likawe na nguvu ya ufunuo katika maombi ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Naweza mpigia Bwana Yesu makofi tena. Usichoke kumpigia Yesu makofi, maana yeye hachokaji kukuchukulia. Sema amen. Akapita katikati yao akaenda zake. Wakati Yesu ameenda kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi, wakampa chuo cha nabii Isaya akakisoma. Akasoma maneno pale, akawaambia wale watu kwamba maneno haya leo yametimia. Wakati anawaambia kwamba maneno haya yametimia, wale waliokuwa katika sinagogi wakakasirika. Hebu sema wakakasirika. Sema tena wakakasirika. Sema majirani wangu wamekasirika. Sema wafanyakazi wenzangu wamekasirika. Sema wanafunzi wenzangu wamekasirika. Sema wamekasirika. Sema wamekasirika kwa sababu nimesoma chuo cha Isaya. Sema kwa sababu nimesoma chuo cha Isaya kinachotabiri maisha yangu, kinachotabiri hatima yangu. Sema mimi ndiye. Sema mimi ndiye niliyetabiriwa tangu tumboni mwa mama yangu kwamba nitaokoka, maana Bwana alinijua tangu tumboni mwa mama yangu. Sema mimi ndiye. Haleluya. Sasa waliokasirika wakamchukua Yesu wakampeleka kwenye ukingo fulani hivi ili wamtupe afe. Sasa wakati wamemshika ili wamtupe, Biblia inasema lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema wakati wamenishika ili wanitupe kwenye mauti. Sema wakati wamenishika ili wanitupe kwenye uharibifu, nitapita katikati yao, nitaenda zangu. Chapie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya maisha tunayoishi, viko vizuizi vingi ambavyo vinatufanya tusifike kwenye hatima yetu. Na vizuizi hivi mara nyingi vinakuwa kama roho ya mauti. Mauti kwenye hatima. Unajua mauti sio kufa tu kimwili, bali mauti ni kufa, kukufa pasipo kufikia hatima. Biashara yako kufa, ndoa yako kufa, elimu yako kufa, kufa, kufa kwa chochote kile ambacho ni hatima, ni maono yako. Mungu atusaidie sana. Sasa ziko roho ambazo zinaachiliwa kuhakikisha kwamba kile ambacho unakiendea kinakufa. Na wako watu ambao wameandaliwa kabisa na shetani. Maana yake ni kwamba wanakuona jinsi unavyofanya kazi, jinsi unavyofanya biashara, jinsi ambavyo ndoa yako ina amani.
Wanakuona. Kwa kule kukuona basi unajitambulisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja hajanielewa kwamba vile ambavyo unaendelea unajitambulisha kwao kwamba mimi ndiye. Aha, umeshapata kazi, sasa tutaona. Umeshaolewa, umeshaoa, sasa tutaona. Umeshafungua biashara, sasa tutaona. Kwa hiyo wanaachilia mauti, wanachukua watu maajenti wa kuzimu, wanakubeba mzole mzole ili wakutumbukize. Manake nia ya wale watu kumbeba Yesu ni ili wamwangamize. Tuone hichi alichokisema kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ambaye amebeba hatima nzuri katika maisha yake, lazima kuna wingu la maajenti ambao wamemzingira. Na hao watu mara nyingi anapiga nao story, anaongea nao malengo ya mwaka huu, anazungumza nao mipango mizuri sana. Lakini hao watu wanakusikiliza kama walivyomsikiliza Yesu wakati anasoma chuo cha Nabii Isaya. Wakamsikiliza tu, tena walimsikiliza kwa makini, lakini mwisho wakamkamata, wakambeba juu juu, wamtumbukize kule kwenye korongo. Unaweza ukazungumza na mtu akakusikiliza, ukafikiri anakusikiliza, kumbe anakupigia plani kwamba tutamwangamizaje huyu. Mungu atusaidie sana. Tutauaje ndoa yake? Tutauaje masomo yake? Tutauaje furaha yake? Tutauaje maono yake? Tutauaje watoto wake? Tutauaje kazi yake? Wanakusikiliza tu. Saa usiyodhani wanakuchukua. Sasa ukija kustuka tayari umewekwa katika mikono yao. Lakini neno la Mungu linasema jioni ya leo, utapita katikati yao, utaenda zako. Piga Bwana Yesu makofi. Yaani wao watashangaa, ametuponyokaje? Amekimbiaje? Sikiliza nikwambie, Bwana aliyewapiga Washami upofu. Wakati fulani Washami walienda kumvamia mfalme wa Israeli. Gehazi akaamka asubuhi, akaona jeshi kubwa sana limezingira. Akaenda akamwamsha Elisha, akamwambia, ole wangu, ole wetu bwana wangu, maana tumezingirwa. Elisha akamwambia, wewe usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Akampiga faya moja pa! Elisha akaona jeshi la mbinguni, magari ya moto yamezingira ule mlima, wamezingirwa wale wa majeshi ya Washami, hawana pa kutokea. Jamaa wakapita katikati yao, wala hawakuwagundua. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya! Sijui kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo. Farao alipofikiri kwamba amewaweza wana wa Israeli, wakafika katika bahari ya Shamu, bahari iko mbele yao. Farao akasema, yes, tumewaona Israeli wanatangatanga mahala hapana pa kupitia. Sasa tunaenda kuwaangamiza, tunaenda kuwaua. Wana wa Israeli wakalia, wakasema, yeye wewe Musa umetuleta tufie hapa leo. Musa akawaambia, jamani, msiogope, maana Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Sikia Bwana alichokifanya. Bwana akamwambia Musa, umeshika nini mkononi mwako? Musa akasema, nimeshika fimbo. Bwana akamwambia Musa, piga hiyo maji, na hiyo maji Itagawanyika, nanyi mtapita katikati ya maji. Haleluya! Musa akafikiri kama mchezo, akawaambia wana wa Israeli, sikieni, hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, maana Bwana amepata ujasiri, Musa amepata ujasiri kutoka mbinguni. Sikieni wana wa Israeli, wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Akaipiga bahari pa ikagawanyika, wakapita katikati yao, wakaenda zao. Haleluya! Haleluya! Sema hata kama aweke vizuizi, nitapita katikati ya hivyo vizuizi, nitaenda zangu. Piga Yesu makofi mengi. Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo? Wale mawaziri na madiwani walipoona kwamba Danieli anafanikiwa, wakaweka marufuku katika Babeli, ikaweka sheria kwamba hakuna kuomba kwa Mungu awaye yeyote kwa siku 30. Danieli alitambua kwamba yeye anafanikiwa katika maombi. Siku ya maombi ilipofika, Danieli akafungua dirisha linaloelekea mashariki, akaanza kuomba asubuhi, akaanza kuomba mchana, akaanza kuomba jioni, akaanza kuomba asubuhi, akaanza kuomba mchana, akaanza kuomba jioni. Wale mawaziri wakainuka wakasema, ee mfalme uishi milele, iliweka sheria kwamba hapatakiwi mtu aombe kwa namna yote ile katika siku 30, lakini yule Danieli anaomba. Ndio mfalme akasema, mwiteni Danieli hapa. O, sikia Danieli, sikuweka sheria kwamba pasiombwe, na sheria Wajemi na Wamedi halitambuki neno. Hivyo utaingia kwenye simba wenye njaa kali, nawe utaliwa. Wakamtupa Danieli kwenye tundu la simba wenye njaa kali, lakini Danieli, wale simba wako mforo, akapita katikati yao akawa mzima. Haleluya, haleluya! Bwana akafunga matano ya simba, simba hawakuweza kumdhuru Danieli. Danieli akapita katikati ya simba, huku anamsifu Mungu wake, anashika sharubu za simba, simba hawezi kumdhuru. Sikia nikuambie mtu wa Mungu jioni ya leo, utapita katikati ya simba, utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya kila madhabahu na utatoka ukiwa salama. Sema halo. Si kuna mtu mmoja anaendelea? Akapita katikati yao akaenda zake. Geukia mwenzako, mwambie una kizuizi gani? Una kizuizi gani? Utapita katikati ya hicho kizuizi, utaenda zako, utaenda zako. Haleluya! Kuna mwimbaji mmoja akaimba, Jennifer Mgeni, shimo walilonichimbia mie watatumbukia wenyewe hao. Sema amen. Shimo ambalo wamekuchimbia wewe utapita katikati ya hilo shimo na utakuwa salama, lakini wao watakapojaribu kupita wataangamia, maana wewe ni mtu tofauti. Sema haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo? Sema leo kuna upako wa kupita katikati yao. Sema leo kuna upako wa kupita katikati yao. Haleluya. Biblia inasema kwa kitabu cha Wakorintho, mtu wa rohoni, mtu wa tabia rohoni hatambulikani, haeleweki. Sema amen. Maana mambo yake ni ya rohoni. Sikia nikuambie, utapita katikati yao, utaenda zako. Yaani watashangaa tu wewe biashara yako inakuwa, watashangaa tu wewe unaanza kumiliki gari, watashangaa tu wewe unaanza kujenga nyumba nzuri, watashangaa tu wewe watoto wako wanabarikiwa. Wataanza kushangaa, maana ile mitego ambayo wameitega, wakija wanaikuta mitego iko vile vile, Lakini mtu amepita katikati ya mitego, ametoka salama. Haleluya! Wakati fulani nahubiri injili kijijini kule, nikaingia kwenye nyumba fulani, nikaingia nikakuta hakuna watu. Nilipoingia, kabla sijakaribishwa nikakaa. Kumbe kile kiti ni cha mganga wa kienyeji, hakalii mtu yeyote yule. Anayekalia kwenye hicho kiti lazima majipu yamtoke. Ni kiti ambacho kimetengwa. Sasa mimi nikaingia mule mule, alafu nikakaa pale pale. Nilipokaa pale pale, yule mganga akatoka, akaniambia, ondoka kwenye hicho kiti, umekalia kwenye hicho kiti, habari yako inaisha. Sikia, nikamwambia habari za Yesu, akazipuuzia. Asubuhi na mapema yule mganga akaja ninapokaa, akifikiri kwamba majipu yametoka, ananishika na akuta sina majipu. Nimepita katikati ya kile kiti, nimeenda zangu, nimekuwa mzima. Sema amen. Luka 10:19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Shetani, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Mtu aliyeokoka aliye na Yesu anakanyaga nge, anakanyaga nyoka, anakanyaga vitu vya kudhuru, wala vitamdhuru kabisa. Sema amina, sema amina. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo. Utapita katikati yao, utaenda zako. Wakati fulani Yesu akawaambia wanafunzi wake, tangulieni nakuja. Hawakujiuliza kwamba wewe Bwana atakujaje wakati tuko kwenye chombo na hakuna boti nyingine hapa, hakuna ngalawa nyingine hapa. Oh, usiku ulipowadia, wote ghafla wakamwona jamaa anatembea juu ya maji. Hawa Petro akasema, huu ni mzimu ama ni nini? Oh, Petro akamwambia ni nini? Yesu akamwambia, kama ndiyo niamuru nije. Akamwambia, shuka njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Jioni ya leo nataka niseme neno moja. Utatembea juu ya majaribu hata kubarikisha. Utatembea, utatoka kama shaba, utatoka kama dhahabu inayopitishwa katikati ya moto. Utatembea juu ya maji, maana yake utatembea juu ya majaribu, na wala hakuna jaribu litakalokuondoa nje ya mapenzi ya Mungu. Sema haleluya. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Akapita katikati yao, akaenda zake. Sema amen. Sema amina. Bwana asifiwe. Sijui mimi nikikuta eti watu wamesimama eti hebu waje watu wawili hapa, maana kuna watu wengine wa ajabu sana duniani. Sogea haraka haraka watu wawili, changamkeni basi tukaombe. Yule anasukuma hata ainuki, mama anainuka ni mapito. Sogea hapa, simama hapa juu, kaa hapa, kaa hapa na hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Simama hapo na wewe mwingine, simama hapo mama sawa. Yaani kuna mtu mwingine ana mashaka mpaka njiani, akiona watu wamekaa hivyo, hata kama uko kwa imani atajibanabana apite huko pembeni, maana anaogopa kupita hapo katikati. Na sielewi kwamba kwa nini wanaogopa kupita hapo katikati. Hebu niambieni, kwa nini wanaogopa kupita hapo katikati? Niambieni, kwa nini wanaogopa kupita hapo katikati? Wana imani, kwa nini hawataki kupita hapo katikati? Niambie, maana hata wewe mwenyewe saa ingine unaogopa kwamba utachukua mikosi yao, kwamba utachukua magonjwa yao. Sikia, aliyeokoka aliye na Yesu anaweza kupita katikati yao, hata kama wana mapepo, wataanguka na mapepo yao, watakuwa salama. Piga Yesu makofi, nendeni mkakae. Wakati namsindikiza mtu wangu kwenda Morogoro, nimekaa pale stendi naongeaongea na simu, ghafla jamaa amenigusa tu akastuka. Nikamwambia nini? Wakati walishuhudia ile, Unapita katikati yao, unaenda zako. Mchapie Yesu makofi. Sasa nilikuwa naongea na mchungaji jana, akaniambia nani wana nini, mwambie kabla tuko tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Aliokoka haogopi. Hata kama huyu aliyeko huko ana laana, huyu yuko ana mapepo, wewe pasua hapo katikati, pita. Sisi kuna mtu mmoja ananielewa. Kile unaogopa eti kama mwingine unakuta kama barabara imebaki, jamani, pisheni nipite. Pisheni, si hapo katikati, si upite. Imani zingine hovyo. Nikikaga mlangoni sijui mtoto atafanyaje. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na hofu, ninapita katikati ya huo mlango, ninakaa hapo na wala hakuna chochote kitakachodhuru uzao wangu. Daudi akamwambia Goliath, wewe unanijia na fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nyinyi mmemjia na mila na desturi zenu kwamba sijui ukikaa hivi kimebanana hivi, mimi nawajieni kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Unajua saa nyingine huwezi kukua imani kama haujajijaribu. Lazima ufikie wakati unajijaribu. Vichawi chawi vidogo visikusumbue sumbue, pita katikati yao. Sema amen. Ukikuta asubuhi wamekuja kukuloga, wamepasua nazi, chukua ile nazi, tengeneza kitoweo, kula. Ndio maana ya kupita katikati yao kwenda zao. Wakileta chumvi sijui nini, viungo vya nini vitu, wewe kusanya, madam ni visafi, vitakase kwa jina la Bwana wa majeshi, twanga. Biblia imesema mtakapokaribishwa msiulize ulize. Sasa na hapa napo hatuulizi ulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ile ina mchawi, unaenda unaomba maji ya kunywa hapo hapo. Maanake ni kwamba unapita katikati yake unaenda zako. Mama, naomba maji. Hata akichelewa usiwe na wasiwasi, acha yafanyie vidawa, wewe leta kwa jina la Yesu kunywa. Ukiondoka ukiwa salama, umepita katikati yake, umeenda zako. Kwani Biblia inasemaje? Mtakula vitu vya kufisha wala havita wadhuru. Sasa wewe hofu ya nini? Pita katikati yao uende zako. Sema amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya nyuma hapa walikuwa wanafanyaga ni kieneo cha kuvunja vitu vyao. Kabla tumeanza barabara tukapiga fire pale. Wakati fulani tunatoka kwenye maombi ya Morning Glory, kakuta mama anaenda ameshika kiuno namna hii, anatembea kiupande upande, najua huyu kakutana nacho, amepigwa na radi ya Mungu. Hakuna tangu siku hiyo hapajafanywa fanywa vurugu bado. Bwana Yesu apewe sifa. Manake lazima ifikie wakati umdhihirishe Mungu wako, usimbanebane Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema upako akapita katikati yao akaenda zake. Mgeukie mwenzako mwambie unataka kupita katikati yao. Mshike mkono mwambie simama sasa. Haleluya. Simama sasa. Ndio simama. Haleluya. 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 Hakuna Mungu kama wewe hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu. Imba kwa kumaanisha.
Wewe hakuna
Hakuna
popote.
Weka huku jamani, hawa praise wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna, hakuna. Imba kwa kumaanisha. Hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Mapepo yameshindwa kwa jina la Bwana. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako kwa damu yako ya agano. Naomba unisamehe kwa yote niliyokosea, ninayoyajua na nisiyoyajua, mahali ambapo nimepoteza upako, ninaomba unisamehe, unitakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninaomba upako wa kupita katikati ya vikwazo vyote vya adui vilivyowekwa kwa maisha yangu, roho za kufisha, roho za mauti, roho za magonjwa, roho za vizuizi zilizotegwa kwa ajili yangu. Jioni ya leo ninaomba nguvu ya kuweza kuviondoa kwa neno lako, kwa neno lako, kila vikwazo vya magonjwa vinavyokula pesa zangu, kila vikwazo vya madeni vinavyozuia mambo yangu, leo ninaviondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kila mapepo yaliyowekwa mbele yangu kunizuia kwa jina la Yesu, kila vikwazo vya majini na mizimu leo leo kwa jina la Yesu ninavisambaratisha, ninapita katikati ya hivyo vikwazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba za mauti zilizonishikilia miguu ninazikata kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa, shambulia mapepo yote yaliyosimama kama vikwazo, piga upofu wachawi wote wanaofuatilia hatima yako. Omba kwa bidii, shambulia kwa nguvu.
Shambulia kwa nguvu, shambulia kwa nguvu, shambulia kwa nguvu. Rapashakatarabayando, piga kila madhabahu, madhabahu za vizuizi, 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 vizuizi vya kuzimu. Rima yando ribo, rima yando ribo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Omba, omba, piga mapepo yote, piga majini yote, piga mapepo yote, piga majini yote. Nataka